Mchambuzi wa kijeshi na kisiasa Elijah Maneri amesema kuwa kuuawa kwa maafisa wawili wa Iran kutaisukuma Iran kulipiza kisasi kwa nchi ya Israel kufuatia shambulio ambalo liliweza kufanyika usiku wa kuamkia leo katika jiji la Tehran, mji mkuu wa. Wakati huo huo, Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran imesema kuwa ina haki ya kujibu mashambulizi wakati na asili ya mashambulizi ya uwezekano bado haijulikani. Israel imeonya kwamba iwapo Iran itachukua hatua ya kulipiza kisasi, italazimika kujibu tena na ina malengo ya ziada ambayo inaweza kushambulia. Maafisa wawili wa kijeshi wa Iran waliweza kuuawa kufuatia Israel kuweza kushambulia ngome za kijeshi za Iran, ambapo katika mashambulizi hayo ambayo yameweza kufanyika, Iran iliweza kutungua baadhi ya makombora ambayo yalikuwa yametumwa na ndege zisizo na rubani za Israel. Katika taarifa ambayo iliweza kutolewa asubuhi ya leo, Iran iliweza kusema kwamba kwa kiasi kikubwa sana ilifanikiwa kuweka ulinzi wa anga ambao ulinzi huo uliweza kusaidia kuweza kupambana na makombora hayo ambayo yalikuwa yametumwa na Israel. Hatua ya Iran kuweza kupambana na makombora ya Israel imewashtua mataifa mengi makubwa ya magharibi ambayo yalikuwa yakiwekeza nguvu kwa ajili ya kuweza kuisapoti nchi ya Israel katika mzozo huu wa Mashariki ya Kati unaopamba moto kwa hivi sasa. Iran imeweza kujinasibu kwa kusema kwamba ina mfumo mzuri wa kuweza kuzuia makombora, kwa hiyo haitishiki na kitu chochote kwa hivi sasa. Watu wengi wamedai kuwa Iran huenda anapata kiburi kutokana na sapoti kubwa ambayo anaipokea kutoka kwa Urusi, kwa Rais Vladimir Putin. Lakini ukiachilia mbali, Iran pia imeweza kumwonya Israel kwa kusema kwamba endapo ataendelea kushambulia tena, basi atajikuta kwenye wakati mgumu katika mashambulizi hayo ambayo ataendelea kuyafanya. Hatua hii imeweza kutokea kufuatia shambulizi ambalo liliweza kufanikiwa kupenya na kuwaua maafisa wawili, hivyo Iran imesema kuwa ina shauku ya kujibu mashambulizi. Hadi kufikia hivi sasa, taarifa ambazo zilikuwa zimetolewa na Iran zimeweza kuthibitisha kwamba maafisa pekee wawili ndio wamefariki katika shambulio hilo, hivyo hakuna madhara zaidi ambayo imeweza kuikumba Iran katika shambulio ambalo liliweza kufanywa na Israel. Israel imeweza kumwonya Iran kwa kusema kwamba endapo atachukua hatua ya kulipiza kisasi, basi atalazimika kuweza kupokea mashambulizi mengine ya ziada kutokana na malengo ya ziada ambayo yamejiwekea. Taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa, inasemekana kwamba Marekani amemsapoti Israel kwa kiasi kikubwa sana kuweza kufanya mashambulizi katika ardhi ya Iran katika mji mkuu wa Tehran. Iran bado anaendelea kujinasibu kuweka ulinzi kufuatia hatua ambayo inamsibu kwa hivi sasa, hofu juu yake ikizidi kutanda, kwani Israel hajulikani ni muda gani ataendelea kuishambulia Iran. Mzozo huu wa Mashariki ya Kati kwa hivi sasa umeweza kuhamia baina ya Israel na Iran kuanza kushambuliana kufuatia Hezbollah kuweza kushambuliwa vya kutosha na yeye kuweza kujibu vya kutosha katika ardhi ya Israel. Hivyo kwa hivi sasa ni kama vile wameamua kutulia na Iran amechukua jukumu la kuweza kupambana na Israel kwa kutumia ndege zisizo na rubani. Viongozi wa Israel leo hii hawajaweza kutoa taarifa yoyote juu ya hiki ambacho kimeweza kutokea kwa upande wao hadi hivi sasa, kwani taarifa rasmi ambazo zimekuwa zikitoka kupitia Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu hazijaweza kutoka. Labda wanaangalia ni taarifa gani upande wa pili ambazo Iran watakuja nazo ndipo yeye aweze kuzungumza. Mambo yanazidi kuwa makubwa sana. Bado Rais wa Marekani Joe Biden hajaweza kuzungumza chochote hadi kufikia hivi sasa, lakini ukiachilia mbali tu, Rais wa Urusi Vladimir Putin naye pia hajaweza kuzungumzia chochote kutokana na mashambulio ambayo yamefanyika usiku wa kuamkia leo. Israel anaamini kwamba amefanikiwa kutekeleza 100% ya shambulio lake ambalo ameweza kulipiga pale Iran. Lakini katika video ambazo zilisambaa sana asubuhi ya leo ni video ambazo zikionyesha makombora yakiwa yametumwa pamoja na ndege za Israel yakidunguliwa angani kwa kutumia mifumo ya udhibiti wa makombora ya Iran. Iran inasemekana kwamba kwa sasa hivi imejiandaa vilivyo kijeshi na imeimarika kijeshi zaidi kwa ajili ya kuweza kupambana na Israel. Israel ni nchi ambayo inaaminika ina nguvu kubwa sana ya kijeshi, lakini vile vile Ni nchi ambayo hata kwenye historia inaaminika haiwezi kushindwa vita vya aina yoyote. Lakini watu wengi sana wamekuwa wakipinga wakisema kwamba huu ndo mwisho wa Israel, lakini wengine wakisema kwamba huu ndo mwisho wa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ambaye alinusurika kifo kufuatia nyumba yake kuweza kushambuliwa siku chache zilizopita na wanamgambo wa Hezbollah kuweza kutuma rocket katika nyumba yake, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kupatikana katika nyumba yake. Israel inaendelea kutekeleza ahadi yake ya kuweza kupambana na Iran katika kile ambacho kinaitwa majibizano au malipizano ya makombora. Hii inatokana na Iran kuweza kuishambulia Israel kwa ghafla baada ya kuweza kurusha rocket zaidi ya 100 katika ardhi ya Tel Aviv. Hivyo kwa hivi sasa watu wengi wanatazamia labda huenda Iran usiku wa leo akaweza kujibu mashambulizi, au siku ya kesho akaweza kujibu mashambulizi, au wengine wakidhani kwamba huenda Israel akaongeza mashambulizi zaidi kwa Iran kwa hivi sasa, kwani taarifa ambazo Iran aliweza kuzitoa ni kuweza kufanikiwa kuzuia baadhi ya makombora ambayo yaliweza kutumwa na Israel. Lakini wapo ambao wanasema kwamba Israel huenda ilikuwa ikijaribu mfumo wa udhibiti wa makombora wa Iran umekaa vipi ili kuweza kuja na mbadala zaidi wa kuweza kutuma mashambulizi mengi zaidi katika ardhi ya Iran. Iran imeendelea kuonya kwa upande wa Israel juu ya mashambulizi yake endapo watafanya uharibifu mkubwa sana katika ardhi ya Tehran, hivyo watawajibika kuweza kulipia mashambulizi hayo ambayo watakuwa wanayafanya kwa kiasi kikubwa sana. Sasa mtazamaji wa ZTV, hapa na kuachia video ambazo zinaonyesha jinsi gani makombora ambavyo yalikuwa yamezuiliwa na mfumo wa udhibiti wa makombora wa Iran ili uweze kuona jinsi gani Iran amejipanga kijeshi zaidi na zaidi. Lakini ukimaliza kuangalia video hii mtazamaji, basi nikusihi usiache kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.
چه خبره اینجا؟